Somo la leo linasema
Today, our sermon of today,
ufunze moyo wako
train your heart
kuwa na kiu
to have the thirst
ama kutaka
or to desire
sana
very much
kumjua Mungu.
To know God.
Haleluya.
Amen.
Kumjua Mungu.
To know God.
Kwa kuanza kabisa,
For the introduction,
kazi moja ya shetani
the work of the devil
ni kuhakikisha watu wanaishi maisha ambayo sio yao.
is to make sure that people are living the life that is not theirs.
Akifanikiwa
If they get successful,
kutubadilisha
if he succeeds to change us,
kwa kutumia ujanja na akili nyingi sana,
for him using his kindness and his smartness,
tuishi maisha ambayo sio yetu,
for us to live the life that we are not created to,
kunakuwa na asilimia kubwa
there is a biggest percentage to get a loss.
ya kupata hasara. Haleluya.
Amen.
Kazi moja ya shetani
The work of the devil
ni kuhakikisha mwanadamu anaishi maisha ambayo sio yake.
is to make sure that a person lives a life that he or she was not created for.
Unaweza kuwa hujui,
You might not know this,
lakini hiyo ndio kazi yake. Ukishaishi maisha ambayo sio yako, kwa tafsiri nyingine, unaishi kinyume na vile ambavyo uliumbiwa kuishi.
When you live a life that is not yours, in other words, you are living a life that you are not created to live.
Kwa hiyo ukianza kuishi hayo maisha,
So once you start living that kind of lifestyle,
anatumia ujanja mwingi
he used a lot of kindness and very smart.
na akili nyingi.
And very smart.
Shetani sio mjinga,
The devil is not stupid.
ana akili nyingi, ni mvumilivu sana.
He is very smart. He's very patient.
Akishatubadilisha hivyo,
Once he changed us,
kunakuwa na asilimia kubwa ya kupata hasara kwa maisha yote ya mwili na roho.
there is the highest percentage of us getting lost spiritually and physically.
Ndio maana anawafanya wanadamu
That's why he makes human being
waishi maisha ya kisasa.
to live a modern life.
Nilikwambia last week, hakuna mwanadamu mpya.
I told you last week, there is no new human being.
Mwanadamu aliumbwa na Mungu ni yule yule.
The human being that was created with God is the same person.
Hakuna mabadiliko.
There is no changes.
Aliumbwa na Mungu, akawekwa kwenye shamba la Edeni, amtumikie Mungu.
The one that God created, God created him and put him into the Garden of Eden to serve God.
Kwa hiyo mwanadamu ni yule yule,
So a human being is the same.
lakini anatumia ujanja
But the devil is very smart.
kuwafanya wanadamu wawe wa kisasa. Kwa hiyo mwanadamu wa 2023 asiwe mwanadamu wa 2024. Unasikia tunakwenda na wakati.
Is making human being to live modern, because the person who was in 2023, they will never live the same in 2024.
Anatumia material
The devil used the material of this world
ya dunia hii vikutane na tamaa ya moyo wa mwanadamu
to connect with the desires of a human being's heart,
kumfanya mwanadamu ajione wa kisasa,
to make a human being to feel like they are living in modern world.
ingawa mwanadamu ni yule yule.
Even though the human being is the same.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aliyeumbwa na Mungu tangu siku ya kwanza
Is the same that God created from day one.
anatumia material za dunia hii
The devil is using the material of this world to make a human being to become a modern human being.
kumfanya mwanadamu awe wa kisasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wakishakuwa kwenye mtazamo huo,
So once people are in that kind of perspective,
kiu ya kumjua Mungu inapotea.
they lose the desire of knowing God.
Kwa sababu material za dunia hii
Because the material of this world
wakati mwingine haziendani na mapenzi ya Mungu.
sometimes does not abide with the will of God.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
So once he succeed, once he's succeeded,
akishafanikiwa, kiu ya mwanadamu kumjua Mungu inapotea.
the desire of a person knowing God will decrease.
Ikipotea, misingi ya Ukristo inapotea.
Once it's gone, the Christianity foundation will be gone.
Unakuwa na wokovu wa kupapasa papasa.
You have the salvation that is not real.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuwa na wokovu wa kupapasa papasa.
You have the light salvation.
Unajua wokovu wa kupapasa papasa?
You know the meaning of the salvation that is just light.
Unagusagusa, you just touch. Unatembea na wokovu mfukoni.
So you put the salvation in your pocket.
Siku naamua kuomba, acha niombe.
When you feel like praying, you'll be like, okay, let me pray today.
Ukichoka unaweka wokovu mfukoni, unafunga na zipu.
When you are tired, you put the salvation in your pocket and zip it up.
Ukiona kidogo umbea, umemisi umbea kama nilivyosema last week, unatoa kidogo mushene, unatembeza ujinga kanisani, siasa nyingi, ukiamua umechoka unafunga.
If you feel like you want to gossip, you gossip a little bit, you put your salvation in your pocket.
Ukiona bibi amekusumbua sumbua, kufa gari na dereva ni wengi, sijali. Hivi ndio wanafanya.
If you feel like your spouse is disturbing you, you just let it go.
Na kitakachotusaidia ni moyo wa mwanadamu kuwa na utayari wa kupenda sana kumjua Mungu.
You don't care. And the only thing that will help us is their heart of readiness to be ready to know God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Moyo wa mwanadamu kuwa na utayari mkubwa wa kumjua Mungu.
A heart of a human being being ready and desire to know God.
Unapoendelea kumjua Mungu, misingi ya wokovu wako inakuwa strong.
While you continue knowing God, your foundation of Christianity is going to be strong.
Huduma yako binafsi inakuwa strong.
Your personal ministry is going to be strong.
Wokovu sio kijumla, wokovu ni personal, binafsi.
Salvation does not go with multitude. It goes personal.
Ndio maana hatuwezi kuwa na imani ya jumla.
That's why we cannot have a commune faith.
Hatuwezi kuwa na huduma ya jumla.
We cannot have a commune ministry, corporate.
Hata kama tunakutana kuomba hapa, lakini hatuwezi kuwa na maombi ya ujumla. Maombi yanaanza na wewe mwenyewe, kila kitu ni personal.
Even if you are meeting to pray, we cannot have corporate prayer because everything is personal.
Ndio maana unaona nyumba zingine unasikia yule mama ni mzuri, lakini baba,
That's why you see other houses. You hear the woman of that house, she's really good, but the husband.
mama anapenda Mungu. Kama angepata mwanaume ambaye yuko strong. Ni kwa sababu gani? Misingi ya kila mtu ni individual.
That because the foundation of everything goes individually.
Pigia Bwana makofi. Tunaweza tukasaidiana kutiana moyo na kushika wanyonge. Nilivyokuambia last week, kama moyo wako huna utayari, utabaki pale pale.
We can help each other to encourage each other to go forward, but if your heart is not ready, you will remain the same.
Na nikakwambia last week, kuna wachungaji wengi sana walifanya kazi safi ya Mungu,
And I told you last week, there are a lot of pastors that they did a great work of God.
manabii.
Prophets.
Dunia imebadilika, lakini walipokufa Yesu aliwaambia siwajui,
But when they died, Jesus told them, I never knew you.
na leo wako jehanamu.
And today they are in hell.
Kwa nini?
Why?
Haleluya. Kwa hiyo penda sana moyo wako uwe na kiu.
So please love to know God. Let your heart have the desire to know God.
Kitabu cha Methali 8:17,
In the book of Proverbs 8:17,
nitapita, sitasoma hiyo, nitapita tu. Inasema hivi, na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Just endelea tu.
it say, I love those who love me, and those who seek me will find me.
Kwa hiyo ili umuone Bwana, kwanza lazima uwe na upendo, lakini upendo ambao una bidii
So for you to see God, you must have love. But the love that seek him diligently to want.
ya kutaka. Mimi sina injili ya utabarikiwa,
I don't have a gospel of that you're going to be blessed.
kwa sababu najua ukishakuwa tu ndani, ukishika hii misingi, baraka ni mchezo kwako, automatic inakuja,
Because I know once you have this principle, the blessing will come automatically.
kwa sababu baraka nazo zina principle.
Because even blessing have principle.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nawapenda wale wanipendao
I love those who loves me.
na wale wanitafutao kwa bidii. Ili neno bidii hili usiliignore.
And those who seek me diligently. Don't ignore the word diligently.
Ndo tuna connect na ule moyo wa kutaka.
We connect with the word of the desire.
Kwa hiyo kumuona Mungu sio tu kusema utamuona, lazima kuwe na bidii yako binafsi itakayo kuconnect na namna ya vile moyo wako utapenda kumjua Bwana.
So to see God, you must seek him diligently. That will connect you with your desire to want to know him.
Sababu ya hili kanisa hapa Columbus
The meaning of this church here in Columbus It's not for people to have cars, not people to open businesses.
sio watu kuwa na magari, sio watu kufungua biashara. Nataka nikwambie leo, kama unakuja hapa ili upate gari, you are the wrong place.
I want to tell you today, if you are coming here to get a car, you are at the wrong place.
Sababu ya kwanza ya kuja hapa ni Yesu akija leo tuurithi uzima wa milele.
The first reason of us coming here is that when Jesus comes, we'll be able to inherit the kingdom of God.
Sasa ndani ya safari ya kwenda ya uzima wa milele
In the journey of inheriting the everlasting life,
ametuhakikishia mengine tutayapata.
he has assured us that everything else will be added unto us.
Ndio swala la gari linakuja hapo sasa.
That's when cars comes in.
Nyumba nzuri inakuja hapo.
Good houses comes in.
Lakini nyumba sio priority kwenye madhabahu hii.
But houses is not priority in this altar.
Our priority ni kumtumikia Bwana
Our priority is to serve God
na kuwa na kiu ya kumuona.
and to have the thirsty to see him.
Alafu tukishakuwa kwenye hiyo environment,
And after we in that environment,
yeye anatuhakikishia kwamba gari na vingine sio problem.
he assures us that cars, houses, and everything else is not a problem.
Woo, hallelujah. Glory to Jesus. Woo. Haya ya Mama Deborah. Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Petro alimuuliza Yesu, sisi tunakufuata wewe, tutapata nini?
That's why Peter asked Jesus, we are following you.
Yesu akamwambia, hakuna aliyenitumikia kwa uaminifu alibaki vile.
What are we going to get?
Hapa duniani ni 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele.
Jesus told Peter, nobody served me faithfully and remained the same. So in the world, you're going to get 100%, and in heaven, you're going to get 100%.
Kwa hiyo kazi ya shetani ni kumvuruga mwanadamu
So the work of the devil is to confuse a human being
asiwe na kiu ya kumjua Bwana.
so that he won't have the thirsty to know God.
Na alianza tangu siku ya kwanza.
And it started from day one.
Acha niwaambie, hizi kesi za ndoa hazikuanza leo.
Let me tell you, marriage problem didn't start today.
Zilianza tangu shamba la Edeni.
It started from the Garden of Eden.
Ndio maana nakwambia hakuna kitu kipya hapa chini ya jua.
That's why I'm telling you, there is nothing new under the earth.
Kama bibi anakusumbua haikuanza leo, ilianza na Adamu mwenyewe.
Even the marriage started with Adam.
Nasema hivi, hizi shida za ndoa hazikuanza leo, tangu mwanadamu wawili walikuwa wawili, hawakuwa na jirani, hawakuwa na mtoto, hawakuwa na oh sijui papala ambaye alikuja hapa akaniambia hivi, walikuwa wenyewe wawili.
I'm saying this. So marriage problem started day one because there were only two human beings, Adam and Eve. Nobody was there. They didn't have a neighbor or a friend.
Hakukuwa baba mkwe wala mama mkwe, ndoa za nyumbani zina vurugu na wakwe. Hawakuwa na wakwe.
They didn't have mother-in-law, father-in-law.
Wakwe alikuwa ni Mungu.
Their in-laws was God.
Wao wawili.
The two of them.
Lakini kuna wakati Mungu alikuja akakuta hawa watu wamevurugana.
But there's a time God came and he found them fighting. They are not together anymore.
Adamu ana complain, Bwana sio mimi, huyu mtu ulionipa huyu ni hatari.
Adam was complaining, God is not me. The woman that you gave me, she is dangerous.
Papa Lambert hakuwa pale,
Papa Lambe was not there. Brother Peter was not there.
kakapita hakuwa pale. Kwa hiyo hakuna kitu kipya unaoyapitia tangu mwanadamu wa kwanza aliyapitia ya ndoa. Kwa hiyo cha maana tu kuwa na moyo zaidi wa kumtaka kumjua Bwana.
So there is nothing new under the sun. The most important thing, just have the heart to want to know God more and more.
Shetani alihakikisha ile ndoa haiishi ndani ya mapenzi ya Mungu.
The devil made sure that the marriage will not live inside the will of God.
Na alisucceed.
And he was successful.
Moja ya zawadi kubwa mwanadamu alipoteza ni kuishi maisha ya umilele katika mwili.
One of the things that the human being lost was for the human being to live internally.
Haikuishia hapo, wakafukuzwa.
And they were cast out.
Mungu akaweka malaika wenye mapanga kulinda lile shamba.
God put the angels to protect the garden.
Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuhakikisha mwanadamu hana kiu ya kumpenda Mungu, hana kiu ya kumjua Mungu, ni kuvuruga mwanadamu.
So the work of the devil is to make sure that a human being doesn't have a desire to know God. It's just to confuse a human being.
Akishafanikiwa hapo, anajua kabisa
Once he succeeds there, he knows for sure
watakuwa na yeye huko.
they will be with him wherever he is.
Jambo lingine la pili,
The second thing,
watu wengi
a lot of people,
wanapata shida ya kupambana na matatizo
they struggle when they face the challenges
kwa sababu hawataki sana kumjua Mungu.
because they don't want to know God more.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu hawezi kukuamini kama hajakujaribu.
God will not trust you if he has not tempted you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hata waimbaji, Mungu atusaidie. Mungu hawezi kukuamini kama hajakujaribu.
That's why God will never trust you if he hasn't tempted you.
Bwana kubariki sana Joseph. Pigeni Joseph makofi. I like that.
Amen. Amen.
Unaweka pointi safi sana. Naweza kupiga Texas Brazilian leo. Hallelujah.
Amen.
Sasa
Now,
na moja shida kubwa ya watu wanashindwa kujua namna ya kutatua matatizo ni mioyo ya watu kutokuwa na rasilimali ya Mungu itakayowasaidia kutatua hayo matatizo.
one of the things that people struggle to solve problem is that they don't have the equipment that coming from God to solve their problem.
Kwa hiyo utakapokuwa na moyo wa kumtaka kumjua Mungu,
So when you have the heart that desire to know God,
the way unapenda kumjua Mungu
the way you want to know God
ni the way Mungu anawekeza ndani yako.
is the same way that God will be able to invest in you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The way moyo wako unakuwa na kiu ya kumjua Mungu,
The way your heart has the biggest desire to know Him is the same way that God will invest in you.
ndivyo Mungu anawekeza ndani yako. Soma kitabu cha Yohana kimoja tumalize. Kitabu cha Yohana 17:2 na mstari wa 2 mpaka wa 3.
Let's go. The book of John 17, 2 to 3.
Yeah. Chap chap, tuna dakika 7 hivi zimebaki. John 17 verse 2 to 3.
Amen.
Unaweza ukasoma kama unaona kuna screen hapa mbele. Whatever.
For you granted him the authority over all people that might give eternal life to all those you have given him. Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, who you have sent.
Soma na Kiswahili. Acha nisome. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wao awape uzima wa milele. Mstari wa 3. Sasa sikiliza, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, sio tu Mungu wa pekee, the only God wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Pigia Bwana makofi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo utaona moja ya faida kubwa ya Mkristo ya kumjua Mungu, anahakikishiwa kurithi uzima wa milele.
There you will see one of the benefits of a Christian knowing God is assured to have the eternal life.
Haya ni maombi ya Yesu anawaombea wanafunzi.
These are the prayers of Jesus was praying for the disciples.
Anasema na uzima wa milele tafsiri yake ndiyo hii,
He said the meaning of the eternal life is this:
wakujua wewe Mungu wa pekee
for them to know you, God, alone,
na Yesu Kristo uliyomtuma.
and Jesus Christ that you have sent.
Kwa hiyo maana nyingine, kwa tafsiri nyingine,
In other words,
kumjua Mungu
to know God,
unatengeneza ama unajihakikishia wewe mwenyewe kurithi uzima wa milele.
you are getting the assurance that you will be able to inherit the eternal life.
Nilikwambia hivi last week, fanya chini juu ufe ndani ya Yesu.
I told you last week, do your best to die in Jesus.
Hakuna mateso mabaya kama kufa nje ya Yesu.
There is no bad torture like dying outside of Jesus.
Nitakuletea somo hapa nikwambie mtu akifa anaendaga wapi.
I will bring a sermon here to tell you what happened after death.
Kuna watu wanakufa kabla ya siku zao za kufa hazijaisha, wakifa unajua wanaendaga wapi?
There are people who die prematurely. Do you know where they go?
Kuna watoto wanakufa na Mungu anawakataa. Unajua ni kwa sababu gani?
Their children who die and God reject them. You know the reason why?
Kwa hiyo uzima wa milele ambao Biblia inatuhakikishia ni kumjua Mungu.
So the eternal life that the Bible is assuring us is to know God.
The way unamjua Mungu, unajifunza ya Mungu.
The way you know God, you are learning things of God.
Unauambia moyo wako kuwa na uhalali
You are telling your heart, You have the right to receive
wa kupokea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya neno lake kikae ndani yako.
what God has put in His word to dwell in you.
Kwa tafsiri nyingine, kumjua Mungu ni kujifunza mapenzi ya Mungu ndani ya roho yako,
In other words, to know God is to learn His will inside of your heart.
ili uwe na uhakika
So that you can be sure to inherit the everlasting life.
wa kurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shetani wakati mwingine nilikwambia hana shida na mwanadamu kubarikiwa.
The devil, sometimes, I told you he doesn't have a problem for you to be blessed.
Shetani hana shida na mwanadamu kubarikiwa.
The devil doesn't have a problem with a person to be blessed.
Kwa sababu nilikwambia anaweza kutumia the same same baraka kukutoa kwa Mungu.
Because he can use the same blessing to take you out of God's presence.
Alimwambia Sulemani hivi, omba unachotaka. Sulemani akaomba hekima, Mungu akamuongezea na utajiri.
He told Saul, ask whatever you want, and Saul asked for wisdom.
Lakini utajiri wa Sulemani, Solomon,
God gave him richness. But Solomon is rich worth.
ulimsababishia aende kuoa miungu,
It caused him to go and marry other gods.
ukamtoa kwenye mapenzi ya Mungu.
The worth took him out of God's will.
Kwa hiyo Mungu hanaga shida na mwanadamu kuwa na shetani hana shida na mwanadamu kuwa na gari.
So the devil doesn't have a problem for you to own a car.
Hana shida hata kama sio Freemason, hata kama ni hela yako ya jasho, no problem.
He doesn't have a problem even if you worked hard for that car.
Kwa sababu anajua the same same blessing anaweza kuitumia kutoa moyo wa mwanadamu kwa Mungu.
Because he knows the same blessing. He will use the same blessing to take out the human being's heart from God.
Kwa sababu ni wachungaji ambao hawana shida na roho ya mtu, wanachotaka ni pesa ya mtu.
Because they are pastors that they don't care about your heart. What they want is the money.
Na Yesu anasema msiwaogope wanaoua mwili, waogopeni wanaoua roho.
And Jesus said, don't be scared for those who are killing the body. Be scared for those who are killing the spirit.
Bwana asifiwe sana. Watu wanapenda kutabiriwa sana, wanapenda kuombewa, na wanatumia the same same opportunity
Amen. People, they like a lot of prophecies. They want to be prayed for. And they use the same opportunity to make the children of God to not care about the things of the spirit.
kuwafanya watoto wa Mungu wakose kujali vya rohoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu Wakristo wakiambiwa watoe ile ya kweli ya kupenda, nilivyosema moyo wa kutaka hawataki, na wenyewe wakagundua njia nyingine ili tuwaweze hawa ni kuanza kuwatabiria.
And since the Christian, when you teach them the real gospel and really way of giving, they don't want it. So prophet and pastors, they find a way of lying to them so that they can give.
Na kwa sababu watu ni wavivu kuomba,
And because people are lazy to pray, pastors are the one who are praying for them, prophet are the one who are praying for them.
mapasta ndio wanawaombea, manabii ndio wanawaombea, na kwa sababu manabii ndio wanawaombea, hao manabii ndio wanakuwa na information zao kutoka kwa Yesu.
And because the prophets are praying for them, so the prophets have their information from Jesus.
Kwa hiyo connection ya mtu ni kwanza kupitia kwa nabii, alafu ndio inakwenda kwa Yesu, sio ya mtu na Yesu. Yesu alisema pazia la hekalu lilipopasuka, Yesu aliachia uhalali wa kila mtu aliye na mwili kwenda kwa Yesu direct.
So now people are using pastors and prophets to take their needs to Jesus.
Si tumewekwa hapa kama viongozi tu.
But pastors and prophets are here just like leaders.
Microphone ikiibiwa kuna wa kuulizwa Eriki na Jimmy.
If the microphone got lost, we have somebody to ask.
Lakini hamkuja hapa kuniabudu mimi.
But you're not here to worship me.
Sasa usipokuwa connected na Mungu,
So if you're not connected with God,
ukikaa tu nyumbani nne hivi nikuombee, nitakuombea, lakini nitakachokuja kukuambia kutoka kwa Mungu lazima nacho uamini.
if you just sit there and wait for me to pray for you, I'll pray for you, and whatever I'll tell you from God, you must believe it.
Nikikwambia Mungu anasema, yes, this coming Sunday, I see your son is going university. Yeah. So can you plan a seed? Hallelujah. Because wewe uombi hautoi gharama yoyote. Sasa mimi ndo natoa gharama nakwambia.
So whatever I'll say, because you're not praying, I'm the one who's paying the price, so I'll tell you anything I feel and you will do it.
Yes, bro. Yes, man of God. Yes, man of God. Speak, speak. Yes.
Kwa sababu wewe uombe, hata nilikwambia kwa kila kitu nilikwambia principle ya Mungu lazima utoe gharama.
I told you God is principle in everything, you must pay the price.
Na kwa sababu Wakristo wameshindwa kutoa gharama
And because Christians don't want to pay the price
ya moyo wa mtu kumpenda Mungu,
for your heart to love God,
pata wakati wa kutaka kujua mambo ya Mungu,
find time to know the things of God,
ili siku moja Mungu akuambie mwenyewe bila kupitia kwa mchungaji na nabii.
so that one day God will be able to speak to you direct and not using pastor or prophet.
Na ndio maana Yesu alikufa.
And it's possible. That's why Jesus died.
Nenda kwenye chumba chako cha siri,
Go in your private room, kneel down.
piga magoti. Mungu ni mwaminifu, atakusikia bila mchungaji kuwepo.
God is faithful. He will hear you without pastor being there.
Injili kama hii, kuna mwingine nilihubiri akasema mchungaji unatuharibia, kutoka Atlanta. Mchungaji mwenzangu ananitumia text eti unatuharibia.
This kind of gospel, there is a day I preached and one of the pastors texted me that, Pastor, why are you preaching?
Hezekia alimwambia wewe umeniletea habari, lakini mimi sitakuja kwako, nitakwenda kuonana na Mungu peke yangu direct.
He said, Prophet Isaiah, you have brought me the news, but me, I will go to the one who sent you and speak to him direct.
Hezekia akaingia ndani ya nyumba,
And Hezekiah went into his house.
akavaa mavazi ya gunia. What?
He put on the sack garments
Yes. Akageuka kwenye ukuta,
and he turned to the wall.
akaanza kuomba.
He started praying.
Akamwambia Bwana, kumbuka kazi niliyoifanya.
He said, Lord, remember the work that I did.
Ni Mungu anayekumbuka.
Is the God that remembers.
Nilikutumikia kwa uaminifu,
I served you faithfully.
nilikutolea kwa uaminifu,
I gave faithfully.
nililisha wajane na mayatima.
I gave to the widows and orphans.
Kuna siku nilimlisha mtumishi wako mchungaji Emmanuel Tambwe.
There is a time I bought food for your servant.
Biblia inasema nini kaka Peter?
What does the Bible say?
Mungu akaenda kwenye vitabu vya kumbukumbu,
God went to the book of memories.
akamwambia malaika Gabrieli, hebu nenda kwenye vitabu vya kumbukumbu muangalie kama anachosema mfalme Hezekia ni kweli.
He told the angel Gabriel, go to the book of memories and see what Hezekiah is talking about, if it's true.
Walipokwenda wakagundua ni kweli.
When they went there, they found out it was true.
Mungu akamwambia nabii Isaya,
God told the prophet Isaiah,
tulianza ugomvi sisi nikiwa na wewe, tutamaliza tukiwa na wewe.
we started this together and we're going to finish it together.
Vile vile ulivyompelekea habari mbaya, hivyo hivyo nakwambia tena, rudi umwambie hataishi, hatakufa, hataishi.
The same way you took the bad news, go back and tell him the good news that he will not die.
Ufunze moyo wako kuwa na kiu ya kumjua Mungu binafsi.
Teach your heart to have the thirst to know God personally.
Tumewaachia wachungaji na mitume na manabii watuombee badala ya sisi kuomba.
We have given pastors, prophets, and apostles to pray for us instead of us praying for ourselves.
Ndio maana Wakristo wanadanganywa.
That's why Christians are being lied to.
Hakuna siku Yesu aliponya mtu kwa sababu mtu alitoa hela, hayupo.
There is no one day that Jesus healed somebody because they gave money.
Biblia inasema hivi, yule mama akamleta mtoto wake kwa Yesu.
The Bible says this. That woman, she brought the child to Jesus.
Yesu akamwonea huruma.
And Jesus had mercy
Akasema, kijana nakuamuru amuka.
and said, young man, I command you to stand up.
Kijana akaamka.
And the young man stood up.
Kwa hiyo ukiwa na tabia kwamba ukitoa hela ndo Mungu atakutendea, I tell you, you will suffer.
Therefore, if you have a tendency believing that you have to give so that God can do something to you, offering, it has its work.
Sadaka ina kazi yake. Kumtolea Mungu baada ya Mungu kukutendea sio vibaya.
To give to God after God has done something to you is not bad.
Kumtolea Mungu kabla Mungu hajatenda sio vibaya.
To give God before him blessing you is not bad.
Lakini usitumie pesa na material za dunia hii kuwa njia ya kumwonga Mungu ili akutendee.
But don't use money and the material of the world to be a way of giving God for him to favor you.
Mungu anataka kwanza nia ya moyo wako iwe connected na yeye.
God wants the desires of your heart to be connected with him.
Anataka roho yako iwe connected na yeye.
He wants your heart to be connected with him.
Akishona roho yako iko connected na yeye,
Once you see the connection of your heart to him, Everything else doesn't have a problem.
hayo mengine hayana shida. Ndio maana unaona shetani alipokwenda kumjaribu Yesu, alitumia material za dunia hii.
That's why you see the devil, when he went to tempt Jesus, he used the material of the world.
Akamwambia ukiniabudu hivi vyote nitakupa.
He told Jesus, if you worship me, everything else that you see, I'm going to give it to you.
Magari yote ya Amerika nitakupa.
All the cars of America, I'm going to give it to you.
Nyumba zote za Amerika nitakupa.
All the beautiful houses in America, I'm going to give it to you.
Yesu akamwambia hivi, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Jesus told him, it has been written, do not attempt your God.
Utamtumikia yeye peke yake.
You're going to serve him alone.
Kwa hiyo tuko hapa ni mioyo yetu iwe na kiu ya kumjua Bwana na kumtumikia Mungu.
So we are here so that our heart will have the thirsty to know him and to serve him.
Ndio maana manabii wamekaa kimya,
That's why prophet has been quiet.
wachungaji wamekaa kimya,
Pastors have been quiet.
kwa sababu wao wanataka vya mwili alafu wanaua roho.
Because they want the things of the flesh and kill the things of the spirit.
Hii madhabahu tunajali roho kwanza,
This altar, we care about the spirit first and everything else later.
mengine baadaye. Bwana asifiwe sana. Tunajali roho kwanza.
We care about the spirit.
Hakuna mtu ambaye hapendi hela.
Nobody doesn't like money.
Hata mimi napenda hela kweli, ni vile hamnijui, ni vile hamnijui.
Even myself, I love money.
Na hela ni tamu kweli.
And the money is very sweet.
Isikie kwa mwenzako, ukiwa nayo nasikia raha tu.
If you have it, you feel good.
Unaweza kwenda Eti pesa ni jawabu ya kila kitu, anakudanganya mtu.
The money is not the answer of everything.
Pesa itakupa kitanda, haiwezi kukupa usingizi.
The money will give you the bed, will not give you the good sleep.
Pesa itakupa insurance, haitakupa uzima.
The money will give you insurance, won't give you good health.
Unakwenda kwenye insurance, oh sijui nini unaweka pale, itakupatia insurance. Maana insurance ukifa watoto wako watalipwa.
You're going to get the life insurance, which means when you die, your children will be paid.
Ukivunjika mguu atakupa gari nyingine. Insurance hizo kuletea mguu mwingine, ukivunjika umevunjika.
If you had your leg break down, the insurance won't give you another leg. Once it's gone, it's gone.
Inaweza kupatia harusi, sio ndoa.
It can give you a wedding, not marriage.
Kwa sababu harusi ni chakula tunachokula baada ya ndoa.
Because wedding is a food we eat.
Ikifika ndoa,
Once we come to marriage,
watu wako,
it's coming from God.
watu wako, watu wako.
It's coming from God. Coming from God.
Itakupa harusi kubwa, sio ndoa.
We'll give you a big wedding, but not marriage.
Kwa sababu mke mwema hutoka kwa Bwana.